Sehemu iliyopita kwenye We Are Not Twins tuliishia pale ambapo mama yake Kelvin amemshauri Ivan kwamba aende kwa Yolanda akiwa kama masikini ili kumpima upendo, aweze kujua kama Yolanda naye anampenda kwa kiasi ambacho anampenda yeye. Tunaendelea sasa. Ivan aliyasikiliza vizuri yale maneno ya mama Kelvin na kujiahidi kuwa lazima atayafanyia kazi. Kwa upande wa Kelvin sasa, alikuwa akiendelea na maisha yale ya kifahari, akitumia pesa vibaya sana, akifanya kila aina ya starehe, na maisha yale yalizidi kumnogea sana, yaani maisha ya kitajiri. Alijikuta akianza kuuchukia umasikini na kujutia kabisa kuzaliwa kwenye umasikini. Siku moja Kelvin akiwa chumbani kwake, Genevieve aliingia, ambaye huyu sasa alikuwa ni girlfriend wa Ivan ambaye alitafutiwa na baba yake. Genevieve alikaa juu ya kitanda. Ivan aliita Genevieve. "Niambie mpenzi wangu," alijibu Kelvin huku sasa akimsogelea zaidi mpenzi wake huyo ambaye ni Genevieve. "Ivan, babangu aliniuliza kama niliongea na wewe kuhusu ndoa yetu, na ndio maana nimekuja hapa. Nahitaji kujua mustakabali wa maisha yetu," alizungumza hivyo Genevieve. Kelvin alitabasamu na kumkumbatia kidogo. "Naelewa mpenzi wangu, na wala usijali kuhusu hilo. Kwa binafsi yangu natamani nikuoe hata kesho, lakini tatizo ni mzee. Mzee ananiambia kwamba nisubiri kidogo, kuna vitu anataka tuvifanye kwanza," alizungumza hivyo Ivan Feki ambaye jina lake la asili ni Kelvin. "Sawa, lakini pia kuna kitu hapa baba yangu amenipatia nikupe," alizungumza hivyo Genevieve. Kisha aligeukia mkoba wake na kuanza kutoa faili fulani. Alimkabidhi Kelvin ambaye alipokea, huku akimtazama Genevieve kwa makini sana. "Nini hiki?" aliuliza Kelvin. Genevieve alimpatia ishara tu kwamba asome. Kelvin alifungua yale mafaili, lakini kwa bahati mbaya sasa yalikuwa yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza na Kelvin hajui Kiingereza kwa sababu hakusoma. Genevieve alikuwa akimtazama kwa makini sana, na hapo aliweza kugundua kitu. Alimtazama zaidi. "Kelvin, mbona usomi?" "Nasoma, nasoma," alijibu Kelvin huku akijaribu kujichekesha. Genevieve alikuwa akiendelea kumtazama tu kwa mshangao, na kisha hapo akagundua siri moja. Kelvin hafahamu Kiingereza. Alimtazama sana. "Sikuwa nimeambiwa kama mtu ambaye umetoka kusomea London lakini hujui kusoma lugha ya Kiingereza," alisema hivyo Genevieve. Hapo Kelvin alihisi uoga sana kwenye moyo wake, akabaki akimtazama Genevieve. "Sikiliza mpenzi wangu, akili yangu ipo sawa kabisa kwa sasa. Nawaza mambo mengi, lakini nikipata muda tu nitaipitia," alizungumza hivyo Kelvin. "Okay, mimi naomba basi niende, nitakuja baadaye au hata kesho kabisa," alizungumza hivyo Genevieve. Kelvin hakuwa na njia zaidi ya kumruhusu tu aende. Genevieve alisimama na kutoka, lakini baada ya kufika tu nje ya mlango aligeuka na kutazama ule mlango kwa makini sana. Na kwa bahati nzuri pia Jafet naye alikuwa akielekea pale chumbani, hivyo alimkuta Genevieve akiwa amesimama. "Vipi Shem?" alisalimia hivyo Jafet. Genevieve akaachia tabasamu. "Poa tu, ni bora nimekutana na wewe," alisema hivyo Genevieve. "Kuna nini kwani?" "Nahitaji tuzungumze kidogo, ni muhimu sana," alisema hivyo Genevieve huku yeye akitangulia mbele na Jafet naye akiwa nyuma yake. Walitoka mpaka nje kabisa ya nyumba hiyo ambapo kuna bustani kubwa sana. "Jafet, unajua nimekuitia nini?" aliuliza Genevieve. "Hapana, sijajua." "Jafet, hivi unamuelewa Ivan sasa hivi?" aliuliza hivyo Genevieve.
Jafet alikaa tu kimya akimtazama. Sijaelewa swali lako linamaanisha nini au unataka kulenga nini? Jafet, nadhani wewe ni mtu ambaye unamfahamu Ivan kuliko mtu yeyote yule. Hivi unahisi Ivan ingekuwa rahisi kunikubali mimi? Aliuliza hivyo Genevieve. Jafet alikaa kimya tu. Kwa nini unaniuliza hivyo? Jafet, nadhani kuna tofauti ambazo umeziona. Mimi binafsi siamini kama Ivan anaweza kabadilika kwa haraka hivyo. Alikuwa hanitaki mwanzo, siku ya kwanza hata wewe pia ulikuwepo shahidi. Alikunywa pombe nyingi sana kwa sababu yangu. Lakini ghafla tu eti amegeuka na kunipenda. Licha ya hivyo, Jafet, hivi unajua kama Ivan hajui Kiingereza? Aliuliza hivyo. Swali ambalo lilimchanganya kabisa Jafet. Unasemaje? Ivan ataacha vipi kujua Kiingereza? Na ikiwa maisha yake mengi sana, elimu yake mara nyingi amepatia nchi za nje, nchi za wazungu huko. Hilo swali naomba nikuulize wewe Jafeti. Ndio maana nakwambia kuna kitu hakipo sawa. Jafeti alikaa kimya tu huku akitafakari kwa muda. Hata pia kuna vitu alikuwa akikumbuka kuhusu tabia mpya za huyu Ivan. Ivan hakuwepo hivi kabisa mwanzo, lakini sasa amekuwa tofauti sana. Acha nikuache ufikirie, mimi naenda. Next time nikija hapa tujue tunafanya nini, ila nakuomba sana uwe makini, alizungumza Genevieve. Kisha akaagana na Jafet, akapiga hatua na kuondoka mpaka nje ambapo gari ilikuwepo ikimsubiri. Jafet alibaki akitazama tu. Alikuwa haelewi kwa maneno ambayo ameambiwa leo, lakini hakuwa na namna zaidi ya kupiga hatua na kurudi ndani. Alipiga hatua za moja kwa moja na kuelekea mpaka chumbani, yaani chumbani kwa Ivan. Ivan alifungua mlango baada ya kusikia mtu akigonga chumbani kwake. Jafet baada ya kuingia tu ndani alikuwa akimtazama Kelvin bila kusema chochote. Kelvin mpaka alishtuka. Vipi, mbona unaniangalia sana? Aliuliza Kelvin. Najaribu kukufananisha na mtu ambaye namfahamu, alijibu Ivan, kauli iliyomshtua sana Kelvin. Alijikuta akianza kutetemeka kwa hofu. Unasemaje? Mbona sikuelewi? Wewe sio Ivan, si ndio? Aliuliza hivyo Jafet, huku akimtazama Kelvin kwa macho yenye uhakika kabisa. Kelvin alinyamaza kidogo kisha akaanza kujichekesha. Sikuelewi unataka kusema nini Jafet? Namaanisha wewe sio Ivan. Najaribu kufikiria sana. Wewe utakuwa ni nani? Na umepata wapi ujasiri wa kuingia kwenye hii nyumba na kuchukua jina, kuchukua kila kitu cha mtoto mwenye hii nyumba? Umepata wapi wa ujasiri? Alisema hivyo Jafet huku sasa akimtazama Kelvin ambaye alibaki amepigwa na bumbuazi. Lakini sio hivyo tu, najaribu kujiuliza mwenye jina atakuwa yuko wapi? Umemfanya nini? Na kwa nini uwe na sura yake? Unaweza ukaniambia yoyote? Aliuliza Jafet. Kelvin hapo sasa aliangua kicheko na akapiga hatua taratibu, akasogelea sofa la kifahari lililokuwepo hapo na kuketi tu. Sikiliza, naweza nikaelezea kila kitu, lakini niahidi kwamba hutamwambia yote hii siri. Inategemea na utakachoniambia. Inategemea, alijibu hivyo Jafet. Kelvin alitulia kidogo kisha sasa akaendelea. Jafet, kusema ukweli mimi sio Ivan. Mimi jina langu halisi naitwa Kelvin. Alisema hivyo Kelvin, kauli iliyomshtua sana Jafet. Unasemaje wewe? Na Ivan yuko wapi? Jafet, Ivan yupo na yupo salama kabisa na ni mzima wa afya. Na kwa nini asiwepo hapa? Badala yake uwe wewe? Aliuliza hivyo Jafet. Jafet, naomba unisikilize basi. Kwanza mnachotakiwa kujua ni kujua kwamba mimi hapa niko kazini.
Niko hapa kwa makubaliano ambayo niliyafanya na Ivan. Alizungumza hivyo Kelvin. Jafet alicheka kwanza kidogo. Unasemaje? Yaani kwamba uko kazini? Kazini kivipi? Jafet, Ivan alinileta hapa kwa ajili ya kukaa nafasi yake ili aweze kwenda kumwoa mwanamke anayempenda. Alizungumza hivyo. Jafet alikaa kimya. Hapo sasa alianza kumuelewa Kelvin. Na unaweza ukaniambia ni kwa nini mnafanana? Tunafanana kwa sababu imetokea tu tukafanana. Sisi sio ndugu wala hatuna mahusiano yoyote yale. Lakini nilishangaa sana siku niliyokutana na ule jamaa. Alikuwa amefanana kila kitu na mimi. Yaani tofauti yetu ni maisha tu ambayo tunayaishi. Alizungumza hivyo Kelvin. Jafet alimtazama sana. Nitaweza vipi kuamini maneno yako? Hivi unaweza ukanipeleka sehemu ambayo Ivan yupo? Aliuliza hivyo Jafet. Sawa, naweza nikakupeleka. Lakini endapo utaniahidi kama itabaki kuwa siri yako. Jafet, mimi niko kazini. Na Ivan ameniahidi pesa nyingi sana endapo atamaliza mipango yake. Sitaki kuharibu makubaliano yangu na Ivan. Najua makubaliano yenu yalikuwa ni nini? Unaweza ukaniambia? Nimeshakwambia kwamba anataka awe mwanamke anayempenda. Na baada ya kumaliza kumuoa kila mtu atarudi kwenye nafasi yake. Sawa, nadhani nimekuelewa. Lakini kwa nini unajiweka karibu sana na mwanamke wake? Yaani mwanamke ambaye ametakiwa amuoe. Unajua ambacho unaenda kukitengeneza? Aliuliza Jafet. Kelvin alicheka sana. Sasa mimi natengeneza nini? Unajua tu mwanamke kuna namna ameanza kunishtukia. Unalijua hilo? Aliuliza hivyo Kelvin. Basi Jafet alikaa kimya tu. Umesema unaitwa Kelvin, si ndio? Ndio, naitwa Kelvin. Kelvin, nimepata wazo. Alisema hivyo Jafet. Wazo gani? Nataka unipeleke kwanza huko anapoishi Ivan na kisha nitakwambia mpango wangu. Alizungumza hivyo Jafet. Sawa, unataka nikupeleke lini? Nafikiri baadaye tutatoka na kwenda. Alisema hivyo Jafet. Basi bila hata kuaga alitoka kule chumbani kwa Kelvin. Na Kelvin sasa hapo alishusha pumzi ndefu. Alikuwa akitembea huku na kule. Kwenye akili yake kilikuwa kitu kimoja tu. Endapo dili lao litafeli na akakosa milioni 50 ambazo ameahidiwa na Ivan. Lakini hapana, nitafanya kila kitu ili nipate hizo pesa, hata kama sio zile nilizoahidiwa. Alizungumza hivyo peke yake kule chumbani. Basi muda ulienda sana, na jioni Ivan akiwa amejituliza chumbani kwake, Jafet aliingia. Sasa kaka, nataka unipeleke. Alizungumza hivyo Jafet. Sawa, Kelvin alisema, kisha akasimama. Alichukua funguo ya gari na wakatoka mpaka nje. Waliingia kwenye gari na kuanza safari sasa rasmi. Baada ya kufika, walipaki gari mbali kidogo na pale nyumbani, yaani mbali kidogo na ile nyumba, na wakawa wakiitazama ile nyumba wakiwa ndani ya gari. Kwa hiyo ndo hapa Ivan yupo? Ndiyo, hapo ndo nyumbani kwetu nilipozaliwa mimi na kulelewa. Naanza sasa kuelewa, alisema Jafet huku sasa akitikisa kichwa chake. Na mara wakiendelea na mazungumzo, ghafla tu alitoka Ivan akiwa na mama yake Kelvin. Tena walionekana wakicheka sana huku akipiga hadithi za hapa na pale. Hapo Jafet mwenyewe kuamini macho yake. Alihisi kama anaota kwa sababu Ivan aliyekuwa akimtazama kule ndio huyo aliyekuwepo naye hapa. Una uhakika nyie sio ndugu? Aliuliza hivyo Jafet kwa mshangao sana. Kelvin aliachia tu tabasamu. Sisi sio ndugu bro, na ule unayemwona kule ndio mama yangu. Hatuna hata ukoo. Da, mmefanana sana, alisema hivyo Jafet, kisha sasa akamtazama Kelvin. Mimi nina wazo. Wazo gani? Aliuliza Kelvin. Kelvin, utaki kupata utajiri? Utaki kuishi maisha mazuri maisha yako yote mpaka unakufa?
Aliuliza hivyo Jafet. Kelvin alishtuka sana na kisha akakaa vizuri. Mimi kwa ajili ya pesa niko tayari kufanya kila kitu mzee wangu. Wewe niambie tu na mpango gani? Jafet alitabasamu baada ya kauli hii ya Kelvin. Kelvin, kwani tusimuue Ivan? Yaani tukamuua kabla hajafika nyumbani kwao. Akazikiwa huku huku, yani historia yake ikawa imefutika kabisa. Na baada ya hapo yule mzee wake unajua anakaribia kufa. Sasa hivi ana magonjwa magonjwa ya ajabu ajabu, hayuko imara sana. Na yule mzee kitokea akafa, kila kitu utakabidhiwa wewe. Na baada ya hapo utanipatia mimi asilimia kadhaa tu ya mali zote ambazo utaachiwa wewe. Alizungumza hivyo Jafet. Kelvin aliacha tabasamu na kisha alianza kucheka. Kilikuwa ni kicheko cha furaha sana. Jafet, sikutegemea kama una akili kiasi hicho. Unataka kuniambia inawezekana kabisa mimi nikaishi ya maisha milele? Kelvin, kwani ni nani ambaye amejua kuwa wewe sio Ivan zaidi yangu? Aliuliza hivyo Jafet. Yupo mwingine aliyefahamu. Nani huyo? Genevieve. Umesahau kama yeye ameanza kunihisi? Amekuhisi tu lakini bado hajapata uhakika. Tunaweza kupata njia nzuri sana ya kumzuia. Niamini mimi. Kila kitu kinawezekana endapo tukashirikiana mimi na wewe. Sasa hebu niambie Jafet, tutatumia njia gani kumuua Ivan? Hiyo niachie mimi, nitajua cha kufanya. Kwanza sasa hivi nitakuwa nikimfuatilia sana kila hatua yake. Utarudi tu kule nyumbani na kuendelea na maisha. Lakini pia utabidi unilinde kwa ule mzee. Yaani kila akiniulizia, mwambie kuwa kuna kazi umenipatia. Alisema hivyo Jafet. Hilo limeisha mzee wangu. Limeisha kabisa. Basi kuanzia sasa hivi utaendelea kumfuatilia ujamaa. Na uhakikishe basi unatimiza mpango haraka sana. Hakuna anayetaka umaskini rafiki yangu. Simona mazingira ya nyumbani yenyewe yalivyo. Alizungumza Kelvin. Jafet alitikisa kichwa tu kukubali. Na hivyo binadamu ndivyo alivyo msikilizaji. Kelvin ameahidiwa milioni 50 na Ivan. Ni pesa ambayo inatosha kabisa kubadilisha maisha yao. Hiyo ni maisha ya nyumbani kwao. Lakini bado kaingiwa na tamaa na anataka pesa zaidi. Basi baada ya kumaliza kuzungumza, waliondoa gari na kuanza safari ya kurudi nyumbani ili waende wakajipange upya kwa ajili ya kutimiza azma yao. Ivan alikuwa akiendelea na maisha, lakini kwa kipindi chote sasa hakujua kama kuna mtu alikuwa akimfuatilia kwa makini sana. Alikuwa ni Jafet. Alikuwa akifuatilia kila hatua moja ambayo anajaribu kupiga Ivan. Basi siku moja Ivan baada ya kutoka kazini alijiandaa vizuri sana na akafunga safari mpaka nyumbani kwa kina Yolanda. Yolanda akiwa anahudumia wateja, ghafla alikuja kuitwa na mtoto tu hapo mtaani. Da Yolanda, samahani, kuna mtu amenipatia hichi kikaratasi. Alizungumza hivyo huyo mtoto. Basi Yolanda alipokea ile karatasi na kufungua. Ni nani huyo? Aliuliza. Lakini sasa alijikuta kuamini macho yake baada ya kuona jina. Alitoka haraka kule ndani ya mgahawa, akapiga hatua mpaka nje. Alijikuta amini macho yake baada ya kumwona mpenzi wake. Alikuwa ni Ivan. Yolanda alijikuta akilia kwa furaha sana. Akapiga hatua za haraka haraka sana na kumsogelea. Ivan, aliita Yolanda. Yolanda. Ivan, aliita tena Yolanda huku sasa wakikumbatiana. Kisha sasa waliachiana. Yolanda sasa alianza kumtazama Ivan kuanzia juu mpaka chini. Vipi lakini, mbona leo umekuja ukiwa kwenye hali hiyo? Aliuliza Yolanda. Ivan akanyamaza kidogo. Yolanda, naomba kwanza tuzungumze pembeni. Alisema hivyo. Yolanda alibaki akimtazama tu. Sawa. Kisha akasema. Walipiga hatua za taratibu mpaka pembeni ambapo kulikuwa na benchi moja la mbao. Basi waliketi. Imekuwaje Ivan? Ni kwa nini umekaa kimya muda wote huo? Nilijua baada ya wewe kurudi Tanzania labda tutakuwa karibu sana. Lakini imekuwa ajabu, alisema Yolanda.
Yolanda, tulipitia matatizo magumu sana. Baba yangu alifilisika. Yaani ninavyokuambia tumenyang'anywa mali zetu zote. Na ni kama tumeanza maisha upya kabisa, alizungumza Ivan. Yolanda hapo alimtazama sana. Unasemaje? Ndio hivyo Yolanda. Nimepitia kipindi kigumu sana. Yaani kwa sasa hakuna kitu chochote ambacho tunamiliki. Tuko kwenye maisha magumu sana Yolanda, alizungumza hivyo Ivan. Yolanda alikuwa kama vile amestaki tu. Alikuwa akimsikiliza Ivan kwa makini sana. Lakini wakati wao wanaendelea kuzungumza, Jafet alikuwa kwa mbali sana ndani ya gari. Alikuwa akiwatazama tu bila wao kujua. Yolanda, hiyo ndo hadithi yangu ilivyokuwa, alizungumza hivyo Ivan. Ivan, umenifanyia surprise sana ujue. Yaani mmefilisika lini na kwa nini mfilisike? Na ilikuwaje? Hebu niambie kwanza maana unanichanganya, aliuliza hivyo Yolanda. Yolanda, hauwezi kunielewa kirahisi, lakini ni hadithi ndefu sana ambayo utaifahamu tu taratibu, alizungumza Ivan. Yolanda alijitahidi kuachia tabasamu, lakini kiukweli alikuwa hajapenda hata kidogo. Basi mimi acha niende nikahudumia wateja, alizungumza hivyo Yolanda. Yolanda, ina maana hujanimisi? Nimekumisi sana mpenzi wangu, lakini naomba nimalizie kuhudumia wateja na kisha baada hapo tutapata muda tuzungumze zaidi. Sawa? Aliuliza Yolanda huku kaupamba uso wake kwa tabasamu. Sawa, mimi nakusubiri hapa, alisema Ivan. Yolanda alisimama akambusu tu na kisha alianza kupiga hatua na kurudi mgahawani. Ivan alibaki akitabasamu tu peke yake na kuamini kweli Yolanda alikuwa akimpenda sana, tena upendo wa kweli. Basi alikaa hapo mpaka mgahawa ulipofungwa. Yolanda alirudi, wakaanza kupiga hatua za taratibu sana. Wakati huo giza nalo lilianza kuingia. Yolanda, nilikuwa nimekukumbuka sana, lakini pia nilikuwa nahitaji kukuomba kitu. Naomba tufunge ndoa kwa haraka sana, alizungumza hivyo Ivan. Ivan, unasemaje? Nasema tufunge ndoa kwa haraka sana. Ivan, tunafunga vipi sasa ndoa ikiwa huna pesa? Ivan, ndoa ni gharama na inahitaji vitu vingi sana. Yolanda, hizo gharama ni kwa ajili tu ya kufanyia watu, kuwaonyesha watu, lakini ndoa ni kati yangu mimi na wewe. Ni sisi ndo tunaenda kuishi kwenye hiyo ndoa, sio watu wengine, alizungumza hivyo Ivan. Yolanda alinyamaza kidogo. Sawa, naomba nikalifikirie kisha nitakwambia, alisema Yolanda. Sawa, nategemea jibu lako litakuwa zuri sana. Usijali, alijibu Yolanda. Basi walipiga hadithi za hapa na pale mpaka Yolanda alipomtaka Ivan aende tu nyumbani. Ivan hakuwa na kipingamizi zaidi ya kukubali na kisha akiahidi kurudi tena pale atakapopata muda. Baada ya Ivan kuondoka, Yolanda alibaki mwenye mawazo sana. Alikuwa akiwaza vitu vingi. Alishawahi kumkataa mwanaume ambaye alikuja kumuoa kwa sababu tu aliamini ataenda kuolewa na mwanaume tajiri sana ambaye ni Ivan. Sasa inakuwaje Ivan tena amekuja akiwa ni masikini, tena hana chochote na kutaka eti kumuoa? Yolanda alijikuta akiwaza sana, na kwa upande wake aliona kabisa kwamba haitowezekana. Lakini wakati akiendelea kuwaza, ghafla alishtuliwa na honi ya gari. Ilikuwa ni gari ambayo ilikuwepo nyuma yake. Yolanda alisogea pembeni. Watu wengine bwana, alisema huku akilalamika. Lakini ile gari ilifika mpaka mbele yake na kupaki. Na kisha baada ya muda kidogo alishuka Jafet. Yolanda alibaki akimtazama tu kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kumuona hata siku moja. Alikuwa akimtazama Jafet. Samahani, naitwa Jafet, alizungumza hivyo Jafet huku akinyosha mkono wake na kumpatia Yolanda. Lakini Yolanda alibaki akimtazama tu na alikuwa kimya. Oh, samahani sana, najua unifahamu, lakini mimi naitwa Jafet kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Ni mtu wa karibu sana na Ivan, alizungumza Jafet.
Hapo sasa Yolanda alianza kumuelewa na kisha akatengeneza uso wake kwa tabasamu. Nashukuru kukufahamu, alisema Yolanda. Samahani, tunaweza tukazungumza kidogo kwenye gari? Aliuliza hivyo Jafet. Yolanda akatafakari kidogo. Hapana, haiwezekani. Kwa sababu sikufahamu, utaniambiaje nipande gari yako? Nawezaje kukuamini? Alisema hivyo Yolanda. Jafet alicheka kidogo. Aya basi sawa, sio mbaya. Tunaweza basi tukazungumza pembeni, alisema Jafet. Hapo sasa Yolanda alikubali. Wakapiga hatua za taratibu sana na kwenda kukaa pembeni ya mti mmoja ambao ulikuwepo huko sehemu hiyo. Waliketi huku sasa wakiwa kimya tu kabla ya Jafet kuanzisha mazungumzo. Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mtu wa karibu sana na Ivan, alisema hivyo Jafet. Yolanda alikuwa kimya tu. Sijui Ivan amekwambia nini, lakini kuna vitu vingi sana natamani nijue kutoka kwako, alizungumza hivyo Jafet. Yolanda alikuwa kimya tu. Unataka kusema nini? Au unataka kujua nini kutoka kwangu? Cha kwanza nahitaji kujua Ivan alikwambia nini ili nijue naanzia wapi. Hapo Yolanda alicheka kidogo. Yaani unataka kujua nini? Kuhusu kufilisika kwao au unataka kujua nini kingine? Aliuliza hivyo Yolanda. Jafet alicheka sana. Oh, kumbe ndo amekwambia kuwa amefilisika. Ni vizuri sana kama amekwambia hivyo, alisema Jafet huku akicheka sana kwa kebei. Yolanda, Ivan amekudanganya. Na ukweli ni kwamba Ivan hajafilisika. Ni tajiri tu vile vile. Lakini pia Ivan ana mpango na wewe. Amekuwa mtu mbaya sana. Lakini pia sitaki kuongelea mabaya yake mengi sana. Nimekuja hapa kwa ajili ya ofa moja tu. Nahitaji kukubadilishia maisha yako yenu endapo utakubali, alizungumza hivyo Jafet. Yolanda alishtuka sana. Unasemaje? Mbona sikuelewi? Yolanda, nahitaji kukubadilishia maisha hapa nyumbani kwenu. Kiukweli Ivan amepanga kukuoa, lakini mipango yake sio kuishi na wewe. Unajua kabisa kwa hali yenu ya kiuchumi wazazi wake hawawezi kukubali muwe pamoja, na ndio maana pia Ivan ameamua kuondoka na kutengeneza mazingira kwamba ni masikini ili akuoe, na baada ya hapo akupeleke kwenye maisha ya kimaskini muendelee kuishi, lakini sio kukupeleka kwenye utajiri. Ndio maana mimi nahitaji kukupatia ofa moja tu Yolanda, endapo utakubali, naweza nikabadilisha maisha nyumbani kwenu, nikakupatia pesa nyingi sana, alizungumza hivyo Jafet. Yolanda alisimama akaanza kupiga hatua na kuondoka pale bila hata kuaga. Jafet alimuita sana, lakini wala hakugeuka nyuma. Yolanda aliondoka pale. Lakini baada ya kufika nyumbani, kauli za Jafet hazikuisha kwenye kichwa chake. Alikuwa akiyakumbuka yale maneno vizuri sana. Alikuwa akijaribu kulinganisha maneno ya Jafet pamoja na maisha ambayo wanaishi pale nyumbani. Ilikuwa maisha ya shida sana. Kuamka alfajiri na kufanya kazi za hapa na pale ili kujipatia kipato ni kazi ambayo unachoka sana, lakini pesa hiyo ndogo anayoipata iweze kusimamia majukumu ya familia nzima. Yolanda alitafakari sana. Upande wa Ivan naye alifika nyumbani na kumkuta mama yake Kelvin akiwa ameketi tu nje. Alimsalimia na kisha kwenda kuketi pembeni yake. Ehe, niambie mwanangu, kumeendeleaje huko? Mama, nimezungumza na Yolanda na nikamwambia kuwa familia yetu imefilisika. Huwezi kuamini mama, wala hajaonyesha tofauti yoyote ile, alisema hivyo Ivan. Mama Kelvin aliacha tabasamu. Basi inawezekana ni mwanamke sahihi sana kwako, alisema mama Kelvin. Na ulimgusia swala la ndoa? Nilimgusia mama, lakini sasa hapo kwenye ndoa kidogo alibadilika. Alibadilika sana usoni, hata sielewi ni kwa nini, alijibu Ivan. Mama yake Ivan alicheka.
Yeye ni binadamu pia mwanangu, lazima ashtuke kwa taarifa ulizompatia. Lakini pia itabidi tumpatie muda. Tumpatie muda kwanza ili tuone kwamba amelipokeaje. Alisema hivyo mama yake Kelvin. Ivan alifurahi sana. Nashukuru sana mama. Nakushukuru sana. Usijali, ila tu mimi ninachokitaka, naomba umalize mambo yako yote na umrudishe Kelvin hapa nyumbani. Unajua Kelvin ule ukorofi wake asije akaenda kuharibu mambo huko na kikamkuta kitu kibaya sana. Hiyo ndio hofu yangu, alizungumza mama Kelvin. Ivan aliachia tabasamu. Usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa na nakuahidi kuwa haitochukua muda mrefu, alizungumza Ivan. Mamake Kelvin alicheka tu na kisha akaendelea na hadithi za hapa na pale. Jafet naye alirudi nyumbani, yaani nyumbani ambapo alikuwepo Kelvin. Na baada ya kufika tu alipitiliza mpaka ndani kwa Kelvin. Niambie rafiki yangu, imekuwaje huko? Nimeenda, nimejaribu kumfuatilia sana mshikaji. Anaonekana anafanya kazi kwenye gereji moja hivi, lakini pia anaishi maisha ya kawaida sana, alizungumza Jafet. Kelvin alicheka sana. Na vipi sasa kuhusu mpango wetu? Hivi kwani una mpango gani? Aliuliza Kelvin. Ninachopanga sasa hivi, nimeshaanza kumfuatilia yule mwanamke wake Yolanda. Nahitaji kumfuatilia ili tushirikiane naye, alizungumza Jafet. Hapo Kelvin alishtuka sana. Unasemaje? Yaani kwenye mpango wetu unataka tena umuingize mwanamke? Sasa vipi kama mwanamke akaenda kusema kila kitu? Aliuliza Kelvin huku sasa akilalamika. Kelvin, naomba utulie. Mimi najua sana ninachokifanya. Unajua kwenye pesa hakuna kitu ambacho kinaharibika. Hata baada ya kumtajia mambo ya pesa hakunijibu, lakini kuna namna nimeona imemwingia kwenye akili yake. Nimemwacha ili apate muda wa kutafakari zaidi. Kelvin, nadhani hata umeishi kwenye umasikini na umeona umasikini unavyodhalilisha. Hivi unadhani nani ambaye anaweza kapata dili la kumbadilisha maisha na akakataa? Hakuna mtu wa hivyo kwenye hii dunia, alizungumza Jafet. Kelvin alicheka sana. Nakuamini sana mshikaji wangu, nakuamini sana, lakini mimi naomba haya mambo yaishe haraka sana, alisema Kelvin. Jafet alimtoa wasiwasi na kumwambia kila kitu kitakuwa sawa. Basi waliagana na Jafet akatoka kule chumbani na kuelekea kwenye chumba chake. Siku zilipita, maisha yakiendelea, na Jafet kila siku alikuwa akienda nyumbani kwa Yolanda na kuendelea tu kumshawishi. Alimshawishi sana Yolanda. Siku moja alikuwa ameketi chini ya mti akijaribu kumuelewesha Yolanda zaidi. Yolanda, mimi ninachohitaji kufanya hapa ni kubadili maisha yako tu. Nahitaji kukusaidia Yolanda, na ndio maana nakuja hapa mara zote, alizungumza Jafeti. Jafeti, sasa unataka mimi nifanye nini? Yolanda, nachotaka kufanya ni kimoja tu. Nataka ukubali kuolewa na Ivan. Alafu siku ya ndoa yenu umuue Ivan. Alizungumza hivyo Jafet, kauli ambayo ilimshtua sana Yolanda. Alijikuta akisimama kwa hofu. Unasemaje? Yolanda, sasa unashtuka nini kiasi cha kusimama? Kaa bwana hapo tumalize mazungumzo, alisema Jafet. Yolanda alikaa huku akimeza mate tu. Jafet, hivi umekuja kunitafutia kesi ya mauaji au ni nini? Unataka nikafie jela? Yolanda, nani aliyekuambia mwenye pesa anafungwa? Ni nani aliyekuambia? Aliuliza Jafet. Yolanda alibaki akimtazama tu. We kazi yako po ni moja tu, au hata kama ukikataa kumuua, ukubali tu kufunga naye ndoa, alafu siku ya ndoa yenu si tutamaliza kila kitu, alisema Jafet, kauli ambayo ilizidi kumchanganya Yolanda. Jafet, mimi nahisi hiyo kazi ni ngumu sana kwangu. Nitakupatia milioni 200 endapo ukikubali kufanya hivyo, alisema Jafet. Yolanda hapo alijikuta akikosa kabisa cha kusema. Lakini sio milioni 200 tu. Unajua Ivan wana hoteli nyingi sana. Tutawapatia pia hoteli moja. Unaonaje kuhusu ofa yangu? Aliuliza Jafet.
Yolanda alikuwa kimya tu kwa kitafakari, kwa sababu alikuwa akimpenda Ivan kweli, lakini umasikini haumpendezi mtu. Alijikuta akikaa kimya tu kwa kiwaza sana. Yolanda, nimekupatia muda mrefu sana wa kufikiri. Nadhani leo nipatie jibu kama inawezekana ama haiwezekani. Kama haiwezekani, mimi naweza nikampatia hii kazi mtu mwingine kabisa, na wewe uko umekosa pesa nyingi sana, alizungumza Jafet. Yolanda alijikuta akidondosha machozi. Nimekubali, alisema Yolanda. Hapo Jafet aliachia tabasamu. Unaona sasa, kilikuwa ni kitu cha kukubali mapema tu na sio kuzungushana. Yolanda, kila kitu ni pesa kwenye hii dunia. Sasa sikia, kuanzia sasa hivi utaanza kunisikiliza mimi. Namaanisha utakuwa unasikiliza kila ambacho nakwambia, alisema Jafet kwa furaha sana. Kisha akatoa waleti yake, akatoa dola kadhaa na kumkabidhi Yolanda ambaye alizipokea tu kwa machozi yakimtoka. Hii ni namba yangu ya simu. Tafadhali sana naomba usiache kunitafuta. Nitafute ili nipate namba yako na tuweze kuwasiliana kwa ukaribu zaidi, alizungumza Jafet kwa akitoa business card yake na kumkabidhi Yolanda. Yolanda aliipokea pia. Basi Jafet alimwaga Yolanda, akaingia kwenye gari yake ya kifahari na kuondoka, akimwacha Yolanda akitafakari tu kuhusu kitu ambacho anaenda kukifanya. Basi Yolanda naye alielekea nyumbani, lakini siku hiyo hakuwa mwenye furaha hata kidogo. Hata wazazi wake waliweza kulitambua hilo na walimuuliza, ila Yolanda akasema tu yuko sawa. Basi kesho yake asubuhi, Yolanda baada ya kuamka alichukua simu yake na kumtafuta Jafeti ambaye alifurahi sana baada ya kuona simu ya Yolanda. Sasa sikia Yolanda, nahitaji leo leo umpatie mshikaji jibu la kukubali kuolewa naye. Namaanisha leo isipite. Umenielewa? Aliuliza Jafeti. Yolanda aliitikia tu na kuahidi kuwa atafanya hivyo. Basi Jafeti alikata simu kisha akamtazama Kelvin. Amesemaje? Amekubali? Alijibu Jafeti huku akicheka sana. Wote sasa walianza kuangua kicheko, lakini ghafla Genevieve aliingia ndani tena bila hata kupiga hodi, na sasa alikuwa akiwatazama kwa zamu. Oh, Genevieve, aliuliza Kelvin huku sasa akimsogelea. Genevieve aliacha tabasamu, lakini alikuwa akiwatazama sana. Mpenzi wangu, aliita Genevieve, nimekumisi nikaona nije tu hapa nyumbani, alisema Genevieve kwa kudeka sana. Karibu, alisema Kelvin huku akiwa na tabasamu na akimpatia ishara Jafet atoke nje. Jafet alifanya hivyo. Genevieve akapiga hatua na kusogea mpaka pale kitandani. Niambie kipenzi changu, alisema Genevieve. Kelvin alikuwa kimya tu na alikuwa kaupamba uso wake kwa tabasamu. Ulimaliza kupitia zile document? Aliuliza Genevieve. Kelvin akakumbuka kitu kimoja. Alikumbuka kila kitu alishafundishwa na rafiki yake Jafet. Yaani Jafet alimueleza kwa ule mkataba unahusu nini. Basi hapo aliachia tabasamu. Ndiyo, tayari mpenzi wangu. Tayari nimeshamaliza kila kitu, alijibu hivyo. Genevieve akaachia tabasamu. Sasa lakini Ivan, nimekuja leo kukuuliza kuhusu ndoa yetu. Unajua mimi nimeshachoka maisha ya kuishi mbali mbali mimi na wewe, alisema Genevieve kwa sauti ya kudeka sana. Kelvin alikuwa kimya tu. Alikuwa kaupamba uso wake kwa tabasamu kama kawaida. Hata mimi nalifikiria sana hilo kipenzi, na nadhani leo jioni nitaongea na baba. Kuna mipango yangu nikishamaliza tu tutafanya hivyo. Sawa mke wangu? Sawa, nimekuelewa na ninakuamini sana Ivan, nakuamini sana, alisema hivyo Genevieve. Ivan alimkumbatia tu, yaani Kelvin. Ivan naye akiwa kule nyumbani, ghafla simu yake ilianza kuita. Akatazama mpigaji, alikuwa ni Yolanda. Ivan aliachia tabasamu kisha akapokea ile simu. Halo, alizungumza Ivan. Ivan, nimekubali tufunge ndoa, alizungumza hivyo Yolanda, kauli ambayo ilimshtua Ivan na Lakini pia ilimfurahisha kwa wakati huo huo. Unasemaje? Nimekubali kufunga ndoa na wewe. Naomba sasa uje nyumbani ili nikutambulishe rasmi kwa wazazi wangu, alizungumza Yolanda. Ivan alifurahi sana. Na hata mama yake Kelvin alitoka nje na kumkuta Ivan akiwa mwenye furaha tu. Tena huku akizungumza na simu. Alikuwa akiendelea kumtazama. Nimefurahi sana mke wangu. Na kuahidi kesho mimi nakuja nyumbani. Nitakuja mapema sana, alisema hivyo Ivan kwa furaha sana. Sawa, na mimi nitawaambia wazazi wangu kwamba kesho utakuja, alisema Yolanda, kisha akakata simu. Ivan alisogea mpaka pale alipokuwepo mama yake Kelvin na kumkumbatia. Mama, nini? Mbona una furaha sana? Mama, Yolanda amekubali kwamba niende kwao. Yaani amekubali tufunge ndoa mama, alizungumza Ivan. Hata mama yake Kelvin alifurahi sana. Mama, kila kitu kinakwenda kuisha sasa. Baada ya ndoa tu, na kuahidi kuwa mwanao atarudi hapa nyumbani. Na mimi nitaendelea na maisha yangu kabisa nikiwa na mke wangu, alizungumza Ivan kwa furaha. Mamake Kelvin alimkumbatia tu. Mimi nakupatia baraka zote mwanangu, na ninakuomba kila unachokipanga kifanikiwe, alisema mama yake Kelvin. Ivan alicheka tu akizidi kufurahi bila kujua kwamba mambo tayari yameshageuka kwa upande wake. Hakuwa amelifahamu hilo. Basi baada ya hapo mama Kelvin alimtaka akajiandae, na kwamba baada ya kumtambulisha wao watasimama kama wazazi wake na kwenda mpaka nyumbani kwa kina Yolanda kama walivyokuwa wamekubaliana Ivan na Yolanda. Kesho yake mapema sana alijiandaa akavaa vizuri na kisha akaanza safari ya kuelekea mpaka nyumbani kwa kina Yolanda. Wazazi wa Yolanda pia walikuwa wakimsubiri na walifurahi sana baada ya kumuona. Baada ya utambulisho kila kitu, Ivan aliwaaga na kuahidi kwamba ataanza mipango ya harusi haraka sana ili amuoe mke wake na kisha kuondoka naye. Wazazi hawakuwa na kipingamizi hata kidogo. Basi Ivan aliondoka na kurudi nyumbani. Yolanda alichukua simu na kumpigia Jafet. Alo, alisema Jafet. Kila kitu kimekamilika. Tayari amekuja kujitambulisha nyumbani na sasa mipango ya harusi inaanza, alizungumza hivyo Yolanda. Jafet alifurahi sana. Yaani itabidi nikuongezee pesa endapo hili jambo litaisha, kwa sababu unaonekana unaifanya kazi yako vizuri sana, alizungumza Jafet. Yolanda aliacha tabasamu tu kwa mbali, kisha alimwaga Jafet na kukata simu. Ivan naye baada ya kufika nyumbani aliwaita wazazi wake wote sasa na kuanza kuwaeleza, yani baba na mama Kelvin. Aliwaambia kuwa ameshapata mchumba na anataka aende akamuoe, yaani anataka kuanza taratibu za ndoa. Kumbuka mama yake Kelvin ndo alikuwa akijua kwamba huyu sio mwanao, lakini baba yake alikuwa afahamu chochote kile. Wote walikubali na walikubaliana kwamba watalifuatilia hili swala kwa makini sana, watasimama kama wazazi. Basi usiku akiwa chumbani kwake, Ivan alitoa simu yake akabofya namba na kumpigia Kelvin. Kelvin ambaye alikuwa amelala, na hakuwa amelala peke yake, alikuwa amelala na Genevieve ambaye naye alisikia simu ikiita, akaamka na kuketi. Alitazama mpigaji. Ivan. Namba ilikuwa imeseviwa hivyo. Genevieve alitazama ile namba kwa makini sana. Kelvin naye alianza kujitingisha. Basi Genevieve alirudi kulala. Kelvin alisogelea simu yake na alishtuka sana baada ya kuliona jina la Ivan. Akamtazama Genevieve. Alishusha pumzi baada ya kumwona Genevieve amelala. Kisha akasimama taratibu pale kitandani. Akateremka na kupiga hatua za taratibu sana. Alielekea mpaka chooni na kwenda kupokea hiyo simu. Lakini Genevieve pia aliamka taratibu na kupiga hatua mpaka nje ya mlango wa choo na akawa anasikiliza. Hello, alisema Kelvin kwa sauti ya chini sana. Kelvin, unaendeleaje hapo nyumbani? Mimi naendelea salama bro, lakini kwa nini umenipigia usiku sana?
Aliuliza hivyo Kelvin kwa sauti ya chini. Nimekupigia ili nikupatie taarifa kwamba mambo yangu yanaelekea kwenda sawa. Kwa hiyo muda wote ule nitarudi nyumbani na kisha tumalizane. Alizungumza hivyo Ivan. Kelvin alihisi kuchanganyikiwa. Bro, lakini sawa tu, ukitaka kurudi utaniambia. Utaniambia mapema ili nijiandae. Alisema hivyo Kelvin. Basi Ivan alimuitikia tu na kukata simu. Genevieve naye alipiga hatua za haraka haraka na kurudi pale kitandani. Kelvin alipiga hatua na kutoka kule chooni akaelekea mpaka kitandani na kulala, lakini hakupata usingizi. Alikuwa mwenye mawazo sana. Alikuwa akiwaza kuhusu mpango wao, mbona kama unachelewa sana. Alichukua simu akawaza kumpigia Jafet, ila hapana. Aliachana na simu akapiga hatua za kunyata huku akitoka kule chumbani. Genevieve naye aliamka na kuanza kumfuatilia. Kelvin alifika mpaka kwenye chumba cha Jafet, kisha akagonga mlango, na ukupita muda sana Jafet alikuja kufungua. Kelvin akaingia ndani. Genevieve naye alikuwa pale mlangoni akisikiliza. Vipi bro, mbona usiku usiku? Aliuliza Jafet. Ivan amenipigia simu kwamba karibia mambo yake yanaenda sawa na yeye anarudi hapa nyumbani, alisema Kelvin. Hapo Jafet mwenyewe alihisi kuchanganyikiwa. Sasa tunafanyaje? Aliuliza Jafet. Tunafanyaje? Hilo swali unaniuliza mimi kweli? Wewe ulinihakikishia kwamba kila kitu kipo sawa na ukasema kila kitu kitaenda kama tunavyopanga, lakini mpaka sasa naona kimya tu. Unajua nini Jafet? Yaani kama ikiwezekana, kama kutakuwa mna njia yoyote ile, unaonaje kama tukaenda kuchoma hata nyumba ya moto? Aliuliza Kelvin akionekana kuchanganyikiwa sana. Unasemaje? Sasa tukichoma ile nyumba, si nyumba yenu wewe? Wewe si ndio utakayepata hasara pamoja na wazazi wako? Hakuna hasara yote ambayo mimi nitaipata bro. Mimi nitapata pesa nyingi na nitaenda kuanza maisha mapya kabisa huko mbele. Naomba tufanye hivyo, au kama hiyo itakuwa ngumu sana, kwa nini tusiwawekee sumu familia nzima wakafa? Alisema Kelvin, kauli ambayo ilimshtua hata Jafet mwenyewe. Akajikuta akianza kucheka sana. Unacheka nini sasa? Ina maana mimi nachekesha hapa? Aliuliza Kelvin. Ha! Aisee jamani, mnyama sana. Hivi unaongea nini kwanza? Unawaza kama kule kuna baba yako na mama yako? Mimi sijali kitu Jafet. Kuliko nirudi kwenye yale maisha, mimi niko tayari kufanya kitu chochote kile. Nikwambie mara ngapi ili unielewe? Aliuliza Kelvin kwa hasira sana. Sasa sikia bro, punguza sauti. Tutakuja kusikiwa, alizungumza Jafet. Lakini Genevieve alikuwa akisikia kila kitu pale nje, na akajikuta akiziba mdomo wake kwa vile vitu ambavyo amevisikia. Alikuwa akilia tu. Akapiga hatua za taratibu na kunyata mpaka chumbani kwao. Alirudi chumbani na kujikuta haamini kwa kile kitu ambacho amekisikia. Genevieve alipanda kitandani tu na kujilaza. Alilala japokuwa kuweza kupata usingizi, na ukupita muda mrefu sana. Kelvin naye aliingia chumbani kwa kunyata. Akapiga hatua na kusogea mpaka kitandani. Na yeye pia alilala. Lakini Genevieve alijiapiza kitu kimoja tu. Lazima afuatilie na kujua ukweli wa kila kitu. Hicho ndo kitu alichojiapiza. Asubuhi palipokucha watu walikuwa wakipata chai. Yaani akiwemo pia Mr. Charles pale mezani. Na akiwemo Kelvin, Genevieve na hata Jafet. Hapo Kelvin alimwaga baba yake. Samahani baba, kuna kitu nataka kufuatilia. Kwa hiyo mimi naomba niende, alisema Kelvin huku akisimama. Sawa, hakuna tatizo, alijibu Mr. Charles huku akiendelea tu kupata chai. Genevieve naye alimtazama Mr. Charles. Samahani baba, lakini mimi pia nahitaji kwenda nyumbani. Anti amenipigia simu kwamba kuna tatizo. Si tatizo kubwa sana, lakini nahisi atakuwa tu amenimisi, alizungumza Genevieve huku kaupamba uso wake kwa tabasamu.
Mr. Charles naye alitabasamu. Sawa, hakuna tatizo. Na wewe pia unaweza kwenda. Nashukuru sana baba, alijibu Genevieve. Akamalizia chai yake na kusimama pale. Jafet naye alimtazama Mr. Charles. Samahani baba. Bila samahani. Na mimi pia nahitaji kutoka. Kuna kazi Ivan amenipatia. Nahitaji kwenda kuimalizia, alisema Jafet. Sawa, alijibu Mr. Charles, kisha akakaa kimya tu. Kwa hiyo wote walisimama pale mezani. Ila Kelvin na Jafet walitazamana kisha wakakonyezana tu. Lakini wakati wamefanya hivyo, Genevieve alikuwa akiwatazama kwa macho ya kuibiaibia. Basi kila mtu alipanda kwenye gari yake na kila mtu akianza safari yake. Ila kiukweli Genevieve alikuwa haendi popote, bali aliamua kuwafuatilia watu wawili. Na leo alianza na Jafet. Alikuwa akimfuatilia Jafet bila Jafet mwenyewe kufahamu chochote. Alimfuatilia sana na akashangaa Jafet alikuwa akielekea Uswahilini. Hiyo ni sehemu ambayo Genevieve hakuwaza kabisa. Aliendelea tu kumfuatilia. Alimwona Jafet akipaki gari nje ya mgahawa. Ilikuwa ni mama ntilie tu, na sio pengine, palikuwa ni nyumbani kwa kina Yolanda. Genevieve naye alifanya hivyo, lakini aliweza kumshuhudia Jafet akishuka, na kisha kuna mwanamke alianza kuzungumza naye, alikuwa ni Yolanda. Genevieve alipiga tu picha bila kujua yule mwanamke alikuwa ni nani. Baada ya mazungumzo, kuna kitu ambacho Jafet alimkabidhi Yolanda. Genevieve alipiga pia picha. Baada ya hapo, Jafet alitoa noti kadhaa za pesa na kumkabidhi Yolanda. Nini kinaendelea kwani? Alijiuliza Genevieve. Jafet alianza kuondoa gari na hapo Yolanda alianza kumfuata nyuma nyuma. Jafet akiwa anaendesha gari ya juu hili wala lile, alielekea mpaka nyumbani kwa kina Kelvin. Na hapo sasa alipaki gari nje na akatoa simu kwa kizungumza na Kelvin. Genevieve naye alipaki gari yake na akawa amesimama akitazama kwa makini sana. Alikuwa akitazama kwa makini. Ghafla alishtuka sana baada ya kumuona Ivan. Alishtuka kwa sababu anavyojua yeye, Ivan amemwacha nyumbani. Alikuwa akielekea kwenye mizunguko yake mingine kabisa. Na isitoshe Ivan huyu alikuwa amevalia mavazi ya kawaida sana. Na alionekana yuko na mwanamke mmoja mama pamoja na mwanaume ambaye walionekana wana furaha sana. Genevieve hakuamini macho yake. Alijikuta akihisi kama vile anaota. Ina maana huyu ndo Ivan? Na kwa nini yuko hapa? Na yule aliyekuwepo kule ni nani? Ee Mungu wangu, nini ambacho kinaendelea? Alijiuliza Genevieve, huku sasa akianza kutetemeka kwa hofu. Alichukua simu yake na kuanza kupiga picha. Wakati akiendelea kushangaa pale, aliona Jafet akiondoa gari. Na sio kuondoa gari tu, pia alimuona Ivan pamoja na wale watu waliokuwepo nao wakipanda kwenye bajaji. Alianza kuwafuatilia na alishangaa sana baada ya kuona ile bajaji inaelekea kule walipotoka, yani walipotoka yeye pamoja na Jafet. Alishtuka sana na ikabidi awe makini zaidi. Alishtuka baada ya bajaji kusimama nje ya ule mgahawa, na kisha Ivan pamoja na wale wazee walishuka. Na alishtuka zaidi baada ya kumuona binti ambaye alimuona akizungumza na Jafet ndiye amekuja kuwapokea kina Ivan. Hapo Genevieve alihisi kuchanganyikiwa kabisa. Alitamani kushuka, ila hapana. Hakutaka kushuka kabisa. Binti yule alikumbatiana na Ivan na pia alikuwa ameongozana na wazazi wake. Basi walianza kupiga hatua na kuingia ndani, yaani ndani ya geti dogo ambalo lilikuwepo pembeni ya hapo. Genevieve akageuza gari na kurudi mpaka nyumbani kwa Mr. Charles. Genevieve alionekana mwenye wasiwasi sana. Baba, baba, alianza kuita Genevieve. Mr. Charles alitoka. Genevieve, kuna nini? Baba, alisema Genevieve huku sasa akilia. Ivan yupo kwenye hatari sana, alizungumza hivyo Genevieve. Mr. Charles alianza kucheka. Nafahamu kila kitu, alijibu hivyo.
Jibu ambalo lilimshtua sana Genevieve. Unasemaje baba? Aliuliza. Mr. Charles alimtazama tu. Sikilize Genevieve, utafahamu kila kitu. Umebaki muda mchache sana, wala usijali, alisema hivyo. Genevieve alibaki mwenye mawazo tu na mwenye maswali mengi sana kichwani. Lakini pia usimwambie mtu kitu chochote, we nyamaza hivyo hivyo, alisema Mr. Charles. Kisha akageuka na kurudi chumbani kwake, Genevieve akibaki tu pale sebuleni. Upande wa Ivan, kikao kiliendelea vizuri. Wazazi walikubaliana mpaka tarehe ya ndoa na walipanga harusi iwe simple sana, yani kusiwe na gharama nyingi. Ilikuwa ni furaha sana kwa wazazi wote, kwa sababu dili ambalo alikuwa amekubaliana na Jafet, Yolanda hakumwambia mtu yoyote yule, hata wazazi wake. Ilibaki kuwa siri yake tu. Basi baada ya kikao, Ivan pamoja na wazazi wake walirudi nyumbani, wakisubiri tu tarehe ya ndoa ambayo haikuchukua muda mrefu sana, ilikuwa imefika. Walielekea mpaka kanisani na kufunga ndoa yao takatifu. Na baada ya hapo sasa walielekea kwenye ukumbi mdogo kwa ajili ya sherehe. Ilikuwa sherehe ya watu wachache mno. Ndani ya ukumbi huo pia walikuwepo Jafet na Kelvin wakiwa wamevalia mavazi ya kihudumu ili wasiweze kutambulika kiurahisi. Basi sherehe ilikuwa ikiendelea na kila aliyekuwa pale alikuwa mwenye furaha mno. Kelvin alimimina kinywaji ambacho alichanganya na sumu kisha akampatia Jafet ambaye alikuwa amevalia kama mhudumu. Jafet alianza kutembeza lile sinia lililokuwa na glasi za vinywaji akihakikisha kabisa kinywaji kile kinamfikia Ivan. Alitembea mpaka alipowafikia karibu, akampatia ishara Yolanda ambaye aliachia tu tabasamu la mbali. Lakini ghafla, kabla hawajatoka, polisi walikuwa mlangoni, yani kwenye mlango wa ukumbi, na walikuwa wameongozana na Mr. Charles. Hapo watoto walipatwa na mshangao, wakiwemo Kelvin na Jafet pia, ambao walianza kutazama huku na kule wakitafuta njia ya kukimbilia, lakini haikuwepo. Polisi waliwasogelea na kuwakamata huku wakiwafunga pingu. Ulikuwa ni mshtuko kwa ukumbi mzima. Hata Ivan pia alishtuka kwa sababu kutegemea kama Kelvin alikuwa pale, na zaidi alishtuka kumuona rafiki yake wa karibu sana, yani Jafet. Baba, aliita Ivan kwa mshtuko sana huku akimtazama baba yake. Mr. Charles hakujibu chochote, aliwapatia ishara wale maaskari. Luninga zote zilizokuwa hapo ukumbini zilianza kuonyesha matukio. Yalikuwa ni matukio ya Kelvin pamoja na Jafet, mipango yao yote na namna walivyokuwa wakizungumza kwenye chumba cha Jafet kila wakati. Hata wazazi wa Kelvin walibaki mdomo wazi, na babake Kelvin aligeuka na kumtazama mkewe. Mke wangu, unaelewa kile ambacho kinaendelea? Mimi pia sielewi mume wangu, alijibu mama Kelvin huku akilia tu, lakini hakuonekana kama hafahamu chochote. Mama Kelvin, kuna kitu ulikuwa unafahamu? Hakujibu chochote mama Kelvin, aliendelea kulia tu. Na kilichoaliza zaidi ilikuwa ni kauli ya Kelvin aliyosema kwamba wazazi wake pia wauawe, yaani nyumba ichomwe moto au wote wapatiwe sumu. Hicho ndo kiliwaumiza sana na kilikuwa kitendo ambacho kilimshtua kila mtu aliyekuwepo pale. Zilianza kuonyeshwa pia picha za Jafet pamoja na Yolanda, picha tofauti tofauti, wakati mwingine wakiwa wanapeana pesa na kila kitu ambacho alikuwa wanafanya. Hapo hata Ivan mwenyewe hakuwa ameamini macho yake. Alibaki akimtazama Yolanda ambaye alikuwa akilia tu. Nisamee sana Ivan, nisamee, ni shetani tu alinipitia, alizungumza Yolanda huku akilia sana. Na sasa alikuwa amepiga magoti chini akimlilia tu Ivan. Ivan alijisogeza nyuma taratibu. Ivan aligeuza macho yake na kutazama nyuma. Alimwona Genevieve ambaye alikuwa akimtazama tu, tena alikuwa akimtazama huku akilia. Basi Ivan aliondoka pale na kutoka mpaka nje ambapo kulikuwa na magari mengi sana. Yaani magari ambayo babake amekuja nayo, gari alilopakia yeye pamoja na walinzi. Ivan aliingia kwenye gari.
Bila kusema chochote, Kelvin na Jafet walichukuliwa na polisi. Ivan baada ya kufika nyumbani, alimwomba msamaha baba yake. Alimtaka amsamehe sana. Alijutia kwa kitu ambacho alikifanya, na alijutia pia kumwamini mwanamke ambaye yeye aliamini anampenda sana. Lakini pia Genevieve alienda nyumbani kwao bila kumwambia chochote ya Ivan. Basi Mr. Charles alimsamehe kijana wake na akamtaka wakati mwingine awe makini sana. Ivan alimuuliza baba yake kwamba imekuwaje akafahamu yote hayo. Mr. Charles alicheka sana. Ivan, mimi nimekuzaa mwenyewe. Nimekulea toka mama yako alipofariki. Nimeishi nawe muda mrefu sana. Siwezi kuacha kukufahamu hata siku moja. Na sijua tabia zako vyema mwanangu. Na huyo kijana alikuwa tofauti sana. Na ndio maana nikaanza kupata wasiwasi. Lakini baadaye nilipata wasiwasi zaidi baada ya kuwa karibu sana na Jafet. Hapo ikabidi nitege kamera chumbani kwao, yani chumbani kwa Jafet, ili nifahamu nini ambacho kinaendelea. Alizungumza hivyo Mr. Charles. Ivan alimkumbatia baba yake. Nashukuru sana baba. Nakushukuru na nakuahidi kuwa kijana mwema kuanzia sasa. Alisema hivyo. Mr. Charles alinyamaza kidogo, kisha akamtazama Ivan. Unajua Ivan, sijui kwa nini ulimkataa Genevieve, lakini Genevieve ni mwanamke bora sana kwako. Sitokulazimisha chochote kuanzia sasa, lakini nilipanga tu kukuambia hivyo. Mr. Charles aligeuka na kuondoka zake. Ivan alikaa kimya tu na hakutaka kuingia ndani tena. Aligeuza na kutoka nje. Unaelekea wapi mkuu? Aliuliza dereva. Kuna sehemu nataka unipeleke, alijibu Ivan. Basi dereva aliingia ndani ya gari na Ivan pia akafanya hivyo. Haukupita muda sana, walikuwa nje ya nyumba, yani nyumbani kwa kina Genevieve. Walipiga honi na geti lilifunguliwa, wakaingiza gari ndani. Ivan alishuka ndani ya gari kisha akapiga hatua na kuingia mpaka ndani. Alikutana na mama yake Genevieve ambaye alimshangaa sana baada ya kumuona. Ivan, aliuliza mama yake Genevieve, mbona usiku usiku sana? Mama, nahitaji kuonana na Genevieve. Yuko chumbani kwake, alijibu mama Genevieve huku akiendelea kumtazama Ivan. Basi Ivan alipiga hatua na kuelekea mpaka chumbani. Genevieve wakati alikuwa ameketi kwenye kiti tu akijitazama kwenye kioo huku akilia sana. Alisuliwa na hodi. Ingia, alisema Genevieve huku sasa akijifuta machozi. Alishtuka sana baada ya kumuona Ivan. Ivan naye alikuwa akimtazama. Ivan, aliita Genevieve kwa mshtuko sana, huku sasa akisimama. Ivan, aliita tena Genevieve. Genevieve, sikutegemea kukuona hapo usiku huu, aliuliza Genevieve. Ivan alitabasamu tu kwa mbali. Lakini pia nisamehe sana Ivan. Nilipanga kutafuta wakati ili nikwambia maneno. Sikutegemea kama unanichukia kiasi hicho. Yaani kiasi cha kutafuta mtu aliyefanana na wewe ili anioe mimi na wewe ukaoe mwanamke ambaye unampenda, alizungumza Genevieve. Ivan alisogea tu na kwenda kumkumbatia. Nisamehe sana Genevieve. Naomba unisamehe. Nilikuwa sijui ambacho nakifanya, alizungumza Ivan kwa sauti ya upole sana. Genevieve alianza kulia, hakuwa ameamini hata kidogo. Nisamehe Genevieve, na nakuahidi kuwa mume bora sana kwako, alizungumza Ivan. Genevieve alifurahi sana. Basi Ivan na Genevieve walifunga ndoa. Ile ndoa ya kwanza aliyofunga na Yolanda ilionekana kuwa batili. Kelvin na Jafet walifungwa miaka 30 jela. Yolanda yeye alipatiwa msamaha tu. Ivan hakutaka kumfunga. Aliamua kumsamehe kabisa na kumtaka tu aendelee na maisha yake. Ivan alirudi nyumbani kwa kina Kelvin na kuanza kuwasaidia. Aliwasaidia sana na kusimama kama mtoto wao rasmi, kwa sababu pia alishukuru kwa wema ambao walimfanyia na kuishi naye kwa upendo sana kama familia.
Funzo la hii simulizi ni kuacha tamaa tu. Tamaa sio nzuri, lakini pia inabidi tuwe na utu pamoja na ubinadamu. Na huu ndo mwisho wa simulizi hii iliyokuwa inakwenda kwa jina la We Are Not Twins, yani sisi sio mapacha. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Marmy Mohd, ambao utanipata kwa nambari za simu 0753 05 69 95. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Kwa hiyo hadi wakati mwingine. Usisahau pia kulike, comment pamoja na kusubscribe YouTube channel hii kwa visa na simulizi nyingi sana za kusisimua.